J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Hapa hilo ni gombo. Hawa watu wa Nazareti wakisimama hapa wanamuinua Kristo, wanaisoma Biblia kwa namna nyingine. Hilo ni gombo, usipuuzie. Kula gombo hilo, naam, na litakusaidia. In fact, neno linasema kwamba kama hukula gombo utafundishaje watu wa Mungu? Kama hukuiva utafundishaje watu wa Mungu? Ni lazima Mungu atulishe tushibe, tuliambie kanisa Bwana asema hivi. Na kwa neno hilo taifa la Mungu litapona. Washiriki wale gombo, viongozi wote wale gombo, wachungaji wale gombo, watoto wetu wale gombo, vijana wale gombo. Ndio, ukilila gombo utapata nguvu katika safari yako. Ayubu anasema kula gombo. Ezekiel anasema kwamba kula gombo. Je, Yeremia anasema nini? Kitabu cha Yeremia mstari ule wa 15. Yeremia 15 mstari wa 16. Yeremia 15 na fungu lile la 16. Neno la Bwana linasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe na moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Neno la Bwana litakupa furaha katika moyo wako. Neno la Bwana litakupatia, linasema kwamba litaburudisha moyo wako. Wewe utakuwa mgeni, mtu wa jinsi gani? Kiumbe cha jinsi gani ambacho kinajitegemea chenyewe kwenye pambano hili la Ibilisi? Ibilisi ambaye ana umri mkubwa kuliko wewe, Ibilisi ambaye ni msomi mkubwa kuliko wewe. Vijana wa kike na wa kiume, tembeeni na Bwana. Ukitembea na Bwana utapata ulinzi wa Bwana. Tafadhali, maana majeshi ya Ibilisi yako kulia na kushoto, lakini ukimtanguliza Kristo mbele utashinda katika safari yako ya uchumba wako, ya ndoa yako, ya ajira yako, utashinda tu, maana Mungu atakupigania. Liko neno gani gumu la kumshinda huyu Mungu? Israeli walikunywa maji katika mwamba, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo kama nilivyosema. Lakini basi leo sauti ya Yesu inatuambia nini? Kuna neno moja ambalo nataka nilimalizie hapa, neno la msingi sana. Kitabu cha Luka 8 mstari wa 23. Kitabu cha Luka 8 mstari wa 23 ni fungu ambalo liko kwenye paragraph inayoongelea safari ya Yesu na wanafunzi wake walipotoka ng'ambo ya bahari na wanavuka kuelekea ng'ambo. Na saa zile zilikuwa ni saa za jioni. Biblia inasema kwamba ikashuka tufani, ikayumbisha kile chombo, na chombo kikaanza kujaa maji. Wanafunzi wakaanza kusemezana, Habari gani hii? Mbona mambo yanakuwa ni magumu? Lakini kwa kusoma soma kwangu sikuona hao wanafunzi kwamba walianza safari na maombi. Sikusoma. Nashukuru mikutano yetu asubuhi tunalishwa ibada ya asubuhi hapa. Tunaanza na Bwana na tunamaliza na Bwana. Mbarikiwe sana nyinyi ambao mnaongoza ibada hii ya asubuhi. Wakawa na hofu, wakawa na wasiwasi. Maji yanatisha mpendwa, maji yanatisha. Na ndipo wakaanza kusemezana, sasa itakuwaje? Maji yanaingia chomboni, wanatoa maji chomboni, wanarudisha na wanafanya tu kazi ya usanii tu pale. Ya hakuna wanachokifanya, maana maji ni yale yale tu. Hali ya hewa ikachafuka, mawimbi yakajaa, kila kitu kikawa na wasiwasi pale. Ndipo pakatokea mtu mmoja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Akatokea Mkristo mmoja akasema, tumwamshe Bwana mkubwa. Tumwamshe Bwana mkubwa. Yesu alikuwa amelala chini ya sherti, chumba cha chini sana. Unajua ni lazima wakati fulani tukifanya kazi tupumzike. Wazee wa kanisa, wakati fulani pumzikageni tu. Hii kazi utaimaliza. Munafanya kazi mpaka saa 6 za usiku. Watoto wako hawakuoni, mke wako hakuoni, ukadhani kwamba wewe ndio utakayemaliza hii injili. Fanyeni kazi kwa kiasi, maana tunahitaji mtumike. Bado kazi inahitajika mbele yenu. Hamsemi amina? Fanyeni uchaguzi kwa utaratibu, uchaguzi ambao hauna mikwara, hauna mizengwe, hauchukui muda mrefu. Uchaguzi wa Mungu hauna siasa. Bwana Yesu asifiwe. Mkitumbukiza siasa mtachelewa asubuhi mpaka jioni, na inawezekana jioni pia isiishe. Kesho tena mnarudia nani? Utafikiri sijui ni mchezo gani. Neno la kanisa la Bwana sio hivyo. Watu walioanza na Yesu watamaliza na Yesu kwa amani zote. Mabaraza ya makanisa msichukue muda mrefu. Ya nini? Mnajadili nini? Msivutane, maana palipo na ukweli hakuna mabishano. Wakasema tumwamshe Bwana mkubwa. Na mimi nawaomba, tuko katika usiku wa manane, mwamsheni Yesu katika nyumba zenu, hata usiku fulani, literally usiku, amka usiku, piga simu mbinguni, mwite Bwana. Hata mwanzo wa makesha, simama, mwite Mungu wako. Sio lazima umwamshe mume wako, sio lazima umwamshe mke wako, maana kama mtu yuko katika usingizi ambao ni mtamu, no, usimbugudhi. Wewe kaa pembeni, piga magoti, muombe Mungu wako, ombea kazi ya Bwana, ombea familia yako. Siku nyingine na yeye ataguswa na Roho wa Bwana namna hiyo. Yaani tunachokitafuta ni nini?
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.